Hivi unawezaje kukaa na mtu unajua malaya mwenyewe hajui kama yeye malaya. Yaani unaweza wewe ukamwona malaya afu akakukatalia kwamba sio malaya. Malaya waga hachaguagi chakula. Sehemu yoyote anakula. Sio tu ndugu zake, yaani mtu yoyote anapita naye. Of course malaya ni malaya tu. Ni ile mpaka sasa hivi naweza nikapita mtaani bila malaya ndio ige, haijalishi uko na nani. Neno tu malaya mtu analifikiria tofauti. Kwa mtu anaweza ukapita akakuita malaya ndio ige, au mtu akakudie, mtu akakwambia na 3000 hapa.
Guys, mambo zenu. Kwa jina naitwa Queen. Unaitwa nani?
Naitwa Janet.
Tunatazama Maks Media, usisahau kusubscribe.
Max Media, msahau kusubscribe.
Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Maks Media? Kama kawaida, kazi yetu kubwa ni kukuletea ladha tofauti tofauti kutoka kwa macelebrity, master, wasanii, macomedian. Na siku ya leo tumepata bahati ya kukutana na mojawapo ya comedian ambaye anafanya watu wanaenjoy kutokana na uhalisia ambao anaonesha. Na huyu si mwingine bali ni VAILETH. Amecheza karakta nyingi sana ambazo kwa ukimwangalia tu uweze kudhani kwamba yeye ndo aliyecheza karakta za namna hiyo. Mambo vipi?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Si hongera sana kwa kupendeza.
Asante.
Kumbe mrembo hivi ndugu yangu.
Asante.
Vipi lakini?
Safi.
Watu wakikuangalia hivi wanaweza kujiuliza hivi, ni kweli? Ni kweli yule ambaye tunamuonaga kwa Kicheche? Ni kweli yule ambaye tumeona kwa Baba Asma?
Kwa nini yani? Yani
Yaani unavyoonekana ni tofauti kabisa na ambavyo unacheza karakta ambazo zipo kwenye zile comedy.
kwani naonekanaje?
Mimi naona kama uwezi hivi au ni mrembo zaidi, yani hivyo.
Of course ni kweli ni mimi. Sema tu kule utofauti ni kwamba kule unabeba uhusika wa mtu mwingine afu kunakuwa ni wewe. Yes.
Okay, kwa majina unaitwa nani? Tunataka tupate historia fupi sana kutoka kwako.
Kwa majina naitwa VAILETH Frank Allen. Ni mtu wa Morogoro. Yes, na nimezaliwa mwezi wa 10 tarehe 25, hivyo in short.
Hujamalizia?
Na mwaka.
Kama bado.
Mwaka ni asili yangu jamani.
Hutaki watu wajue.
Hapana.
Kuna watu wanatembeleaga sasa, huyu atakuwa na miaka kadhaa.
Sasa acha wababu wao kwamba na mimi naweza nikasema miaka afu akasema midogo au mingi. Kwa hiyo mtuishie hapo.
Vipi lakini ni mama wa watoto wangapi?
Bado sijafanikiwa kupata mtoto.
Bado kabisa.
Bado.
Ya kweli?
Kweli?
Naonaga comedy pale kuna washikaji sema da, yani natamani kama ningekuwa kama ile jimbo la miliki.
Comment ni nyingi lakini ikifika wakati wake tutaona.
Okay, Vai, ni lini ulianza harakati za kuigiza na nani ambaye aligundua kipaji chako kwamba da, Vai ukiweka karakta hii hapo unaweza kucheza vizuri?
Nimeanza kuigiza toka 2018 na hakuna mtu ambaye aligundua kipaji changu, ni mimi mwenyewe. Kwamba nilikuwa napenda toka hapo, toka nasoma, alafu nikaona kwamba yaani niliwish kufanya hicho kitu. Ndo nikajikuta nimeingia huko, nimefanya, lakini mtu ambaye alikuwa ananiinspire nifanye Elizabeth, nikawa nikimwangalia the way anavyofanya. Kwa hiyo nikawa nashawishika kadri siku zinavyozidi kwenda kufanya kama yeye.
Elizabeth Lulu.
Yes.
Hongera sana.
Asante.
Kwa ukimwangalia tu unajua da, natamani kama yeye.
Yes, kwa sababu tumeona alivyokuwa mdogo mpaka anapanda. I think na sanaa yake bado inakuwa kila siku. Kwa hiyo nilikuwa najifunza pia kutoka kwake.
Vipi huwa una maintain vipi uhusika wako, kwa sababu watu wengi wanakufahamu kwamba VAILETH ni msichana ambaye ni mrembo pia, lakini pia anavaa uhusika haswa. Kuna vitu gani ambavyo huwa vinaongezeka kwa upande wako ukiwa location?
Vitu ambavyo vinaongezeka. Of course mimi nikipewa uhusika, hata kama ukiniambia niwe chizi, niwe mvuta bange, niwe maraya, nitafanya kwa sababu character yangu inataka nifanye hivyo. Yaani nitafanya kwa sababu navaa uhusika wa mtu mwingine ili kufikisha maudhui katika jamii. Kwa hiyo pale nitakachokuwa nacheza sio mimi, nabeba uhusika wa mtu fulani. Kwa hiyo nitumie naonaga kawaida, nafanya ile kutoka moyoni, najaribu kukopi, let's say mvuta bange anakuwaje mvuta bange. Kwa hiyo najaribu tu kuvaa character.
Uliwahi pewa sini yoyote alafu ule uhusika kwa ushindwa ukasema da, yani hapa nimejitahidi lakini naomba unibadilishie?
Sijawahi kupewa sini ikanishinda. Labda nifanye lakini isifikie kiwango fulani. Lakini sijawahi kupewa sini yoyote ikanishinda. Sijawahi kusema kweli.
Hadi unabetua, inaonekana wewe ni noma.
Hapana. Kwa sababu ile vitu ambavyo tunafanya ni vipo katika jamii yetu. Tukiongelea kwamba mtu atakupa uhusika wa mlevi, mvuta bange, sijui maraya, ni character ambazo tunaishi nao, watu tunaona katika jamii zetu hapo. Kwa hiyo unajaribu tu kuvaa uhusika. Hivi mvuta bange anakuaje, unajaribu kubeba. Kwa hiyo sidhani kama inaweza ikakushinda.
Ni kitu gani kilikufurahisha sana baada ya kuvaa ule uhusika ukaona da, nimeucheza vizuri, yani imekuwa poa kabisa?
Uhusika wa malaya. Toka hapo malaya mtu fulani ambaye ana sijui nisemeje, anaonekanaje katika jamii, lakini nilipewa hiyo character na nikaivaa na nikaibeba. It means mpaka kuna watu wakawa wanaamini kwamba mimi ni malaya kweli. Yes, kwa hiyo ni character ambayo kwangu ilinipa ugumu kidogo. Nilikuwa nahisi ni ngumu, lakini nilifanya. Na ndio maana kwamba sijawahi kushindwa na sini. Nilifanya japo hivyo ilienda.
Niliona ule umalaya kweli ulicheza ile part kama mwenyewe yani.
Nilijaribu tu kubeba element za malaya wanakuaje. Basi.
Nikaa kwanza na mtu ambaye unahisi kama huyu ni malaya kweli, zile akakwambia bwana, ukitaka kukutana na mteja fanya hiki na hiki na hiki. Maana hapa niliona kabisa zile character za malaya yote, yani huyu ndo umezivaa husika kabisa.
Hivi unawezaje kukaa na mtu hivi unajua malaya mwenyewe hajui kama malaya. Yaani unaweza wewe ukamuona malaya afu akakukatalia kwamba sio malaya. Sio simple uende kwa mtu umwambie hivi malaya anakuaje au malaya yenu unakuaje. Sidhani hivyo. Sema tu nilijaribu kufikiria malaya wanakuwaga na character gani, wanakuagaje. Si tunaona katika jamii zetu. Yes.
Asilimia kubwa sana nikikutana na watu ambao wanavaa husika ni waigizaji, wanajaribu kupekua pekua kila kitu ambacho wanataka kukifanya. Wewe kwa upande wako unatumia muda gani kuongezea kile kitu ambacho unajua kabisa hiki nitaenda kukifanya, nimepewa husika lakini sasa nitaka niongezee zaidi?
Sijakuelewa.
Asilimia kubwa waigizaji wanapenda sana kupekua pekua, yani nikimaanisha kwamba mtandaoni kuonesha, kuangalia au kuongeza kile kitu ambacho wanataka kimevaa uhusika kwa kile kitu ambacho wanataka wewe kukifanyia kazi. Kwa upande wako wewe huwa unapenda kutumia muda gani kuongezea uhusika baada tu ya kupewa ile character?
Mimi nikipewa character, yani kuingia mtandaoni kuangalia like kama mlevi anakuaje, sijui si ndio hivyo ninachomaanisha. Mimi nikipewa character mara nyingi sijawahi kuingia mtandaoni kuona kwamba mlevi anafanyaje. Sijui, lakini najaribu kubeba uhalisia wa vitu ambavyo yani mimi huwa nafikiriaga tu hivi mlevi anakuagaje? Ah, mlevi anakuwa hivi, anakuwa hivi, anakuwa hivi. Ah, kweli niende inabidi nipite hivi, nipite bebe vile vitu muhimu ambavyo mlevi anakuwa navyo au malaya anakuwa navyo. Sikuwahi kuingia mtandaoni nikagoogle kwamba mlevi anakuaje, ana element ya sijawahi, ila tu najaribu kuangalia kiuhalisia, yani tuende uhalisia mlevi anakuaje. Kwa hiyo anabebaga hivyo.
Na kwa vile unawaonaga
Of course nawaona, alafu vitu ambavyo tunavifanya vipo katika jamii yetu. Sidhani kama kuna kitu kigeni ambacho sisi tunafanya hakijawahi kufanyika.
vipi ile character uliyocheza ya malaya? Kwa sababu niliona kwamba da asilimia kubwa kiwango chako kimeongezeka sana. Vipi, ilileta athari yoyote kwa jamii? Ya kuna mtu yote wa karibu akasema da, inawezekana kweli wewe ndugu yangu umo?
Kitu chochote lazima kiwe kina advantage na disadvantage. Lakini kwangu kucheza malaya, advantage ndio imekuwa kubwa kuliko disadvantage. Watu ambao walikuwa wanaongelea malaya kweli au sijui nini, walikuwa sio wengi sana, alafu haikuni affect sana kwa sababu watu walielewa ni kazi ambayo wanafanya, na ili watu waseme oh sijui malaya sijui nini, inamaanisha kwamba umebeba uhusika. It means umefikisha. Yaani kile kitu ulichokuwa unakusudia maudhui ni yamefika kwa watu. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa na advantage. Advantage ni kubwa kuliko disadvantage. Yes.
Disadvantage ukiangalia ni
Ni ile mpaka sasa hivi naweza nikapita mtaani bila malaya Ndoige, haijalishi uko na nani. Neno tu malaya mtu analifikiria tofauti. Kwa mtu anaweza ukapita akakuita malaya Ndoige, au mtu akakudie mtu akakwambia na 3000 hapa. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Ila ni vitu ambavyo haviniumizi. Yani naelewa ni kwamba nimefikisha ujumbe alafu umefika.
ulikuwa unamaanisha nini unavyojiita malaya Ndoige?
Sijui director wangu alifikiria nini.
Na wewe ulifikiria nini baada ya kupewa ile ule ujumbe wake, mtu akikuuliza malaya Ndoige ulikuwa unamaanisha nini?
Malaya Ndoige. Malaya Ndoige ni sijui niseme ni nikisema msichana hapana, ni mtu yoyote ambaye ni malaya. Lakini katika huu malaya kuna namna ambaye anafanya ni watu tofauti. Yaani unaweza kumfumania hapa na akakataa, akakana kwamba Hivyo. Yaani ni umalaya fulani ambao una pretend ndani yake. Yaani ni malaya ndio. Ila ninaweza nikakukatalia kitu hapa hapa hivi vitu naongea. Kwa hiyo ni malaya fulani ambaye ameendelea. Naweza nikasema hivyo.
Kwa anaweza kakataa wakati umemuona kabisa anakana kabisa.
Naweza akakana na akalia. Yaani hivyo ndio vitu ambavyo vilivyofanya watu waangalie sana. Ni mtu ambaye unaona kabisa hiki kitu kafanya umemfumania, lakini bado still bado anakataa.
Niliona kwamba umetembea na yani wale kama ndugu zako wote, yani wale washikaji zako wote umetembea naye, huu ndio malaya ndio hii. Kwa sababu niona umetembea na Kicheche, ukatembea na Baila, ukatembea na nani?
Malaya huwaga hachaguagi chakula. Sehemu yoyote anakula. Sio tu ndugu zake, yani mtu yoyote anapita naye. Of course malaya ni malaya tu.
Malaya hachagui.
Hachagui chakula.
Husika ndugu yangu.
Ni mgumu.
Okay, niliona kwamba umefanya vizuri na mimi nakupa pongezi kwa sababu ni mwanadada ambaye unaonesha zile juhudi za kuwafikia watu fulani.
Yes, asante, asante sana.
Vipi comment kwenye unavyoangalia huwa zinakuwaje?
Comment ni nyingi, alafu mimi naaminigi mashabiki ndo watu wa kweli. Shabiki anaweza akacomment kitu ambacho kipo. Yaani wewe unaweza ukanionea aibu kusema hapa nikicomment hujaweza, unaweza ukahisi nitajisikia vibaya. Ila shabiki kama akiona kitu kibaya anasema kwamba ni kitu kibaya. Kwa hiyo comment nimepata comment nyingi nzuri, japokuwa watu wengi wanasifia, japo siwezi nikazisikia comment zote kwa watu wakubwa. Yaani hakuna mtu mkubwa ambaye atakudem na kuambia dogo unafanya vizuri, sio kitu rahisi. Mara nyingi wanakuwa wanatukazia sana. Kwa hiyo comment ni nyingi na ni nzuri, nimepata comment nzuri, nashukuru Mungu pia.
Kuna mtu anasema kwamba da, yani kuna majitu yana commentigi, yani anajua kabisa ni kweli lakini anazingua. Yani anaona kabisa hapa ni kweli lakini anaenda utofauti. Asilimia kubwa wanaume. Wewe kwa upande wako ni wakina nani ambao unajua kabisa huyu hapa anapenda sana kucomment ili jinsia hii noma hii?
Kwangu watoto wa kike sio wanaume, imekuwa tofauti. Unakuta mtoto wa kike ana comment kitu ambacho kinakuumiza, unaona kabisa sema ndo hivyo, sio kila, unajua ukifanya kitu sio kila mtu atapenda. Yes, sio kila mtu atapenda, ila tu ukikuta comment 200 alafu comment moja ndo comment mbaya, unaona
Mwingine roho mbaya.
ndo mbaya tu. Hakuna, unajua hakuna mtu ambaye anapenda mwenzie afanikiwe. Kwa hiyo unaweza ukakuta hizo.